Bwana, zoezi la upandaji wa miti limezinduliwa leo katika kijiji hiki cha Mukhola, ni kata ya Mgori, na eneo ambapo tuko ni hifadhi ya msitu wa Mukhola, na hapa miti 3,000 inapandwa katika eneo hili, wakati miti mingine 2,000 inagawiwa bure kwa wananchi kwa ajili ya kwenda kupandwa katika maeneo yao. Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Muragili ametoa mwito kwa wale ambao wanaharibu eneo hili la msitu kukamatwa na kuchukuliwa hatua zingine za kisheria. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Hapa tulipo kwenye msitu huu wa Mukhola, kule juu juu kabisa kwenye mlima kuna mvutano mkubwa sana kule kati ya wananchi wa Msikii na Mukhola, lakini watu wameenda kule wamejigaia mashamba, wanalima bila kuangalia athari zake, wanakata miti, wanalima mashamba. Bahati nzuri mimi na kamati yangu ya usalama tushatembelea kule juu, tumeona uharibifu uliokuwepo kule, na niliagiza kwamba mtu yeyote haruhusiwi kulima katika msimu huu. Nimepata taarifa kwamba tayari wameanza kilimo kule juu. Naomba nirudie kuagiza hapa leo hii, wale wote waliokwenda kulima msimu huu wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Wanajulikana, tunawajua. Hatuwezi kuwa tunalinda misitu yetu wakati tunaachia watu wachache waweze kuharibu. Nafahamu kuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa chakula, tunahitaji tulime chakula, lakini hatuwezi kupata chakula kwa gharama ya mazingira. Hilo jambo haliwezekani kabisa. Bado tunayo maeneo mengi sana ya kilimo ambayo ni mazuri kwa ajili ya kilimo. Tulime kwenye maeneo yanayostahili kilimo. Maeneo ya msitu na hifadhi tuyaache abaki kuwa maeneo ya msitu na hifadhi. Lakini pia naomba niagize hapa, ndugu zangu wananchi wa vijiji vyote viwili, Mukhola na Msikii, pamoja na kwamba tutazindua zoezi hili la upandaji wa miti siku hii ya leo, baada ya zoezi hili naomba maeneo yote yalikuwa yamelimwa kule juu yakapandwe miti. Ndugu zangu wa Trees for the Future, mko hapa, mtasaidia miti ya kutosha na kusaidia pia kufanya zoezi la pili la upandaji wa miti kwenye ukanda wa kule juu. Lazima turudishie uoto wa asili. Hatuwezi kuendelea kuangalia hali hii ya uharibifu ikiwa inaendelea na sisi tupo. Ni kwa faida yetu, lakini pia ni kwa faida ya watoto wetu na vizazi vyetu vya siku za zijazo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida DC Elia Digha amesema hifadhi ya msitu Mukhola imeanzishwa kisheria, huku akimwomba mkuu wa wilaya ya Singida kuwawajibisha wanaofanya uharibifu katika msitu huo.
Msitu huu mheshimiwa, ulianzishwa na shirika la Ogut na ulipimwa kisheria, ulipimwa chini ya vijiji viwili, Mughamo na Mukhola, na tangu kipindi kile msitu huu haukupata uharibifu. Ni majuzi tu, labda miaka miwili mitatu, wameingia waharibifu wachache, wamefyeka msitu. Nikuombe sana leo, ikiwezekana, na mimi nitakuwa na wewe daima, tusiruhusu eneo hili aina yeyote ya mtu, aina yeyote ya mtembea na shoka au fimbo wa kuharibu msitu. Naomba mkuu usimame imara kuhakikisha msitu unasalimika wote.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida William Nyalandu amewahimiza viongozi na wananchi kutowaonea aibu wale wanaoharibu mazingira katika msitu huo.
Tusimwonee mtu aibu anayeharibu mazingira. Tukimwonea aibu tutakuja kuumia wote, maana uharibifu ukitokea hapa, wanaoumia sio yeye aliyeharibu, ni sisi wote, hata tusiohusika, na vizazi vingine pia vitakuja kuumia. Kwa nini turuhusu hali hiyo?
Zoezi la upandaji miti wilayani Singida limeratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la Trees for the Future, na mkurugenzi wa shirika hilo Heri Rashidi amesema wameamua kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Singida katika zoezi la upandaji miti ili kurejesha uoto wa asili.
Mwaka huu tumeamua kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Singida kama juhudi zetu za kuhamasisha wananchi kupanda miti kwa wingi ili Waweze kurudishia ule uoto wa asili na hali ya hewa kurudi kama ilivyokuwa.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.